Salama, karibu sana.
We Meja.
Meja.
Ali tulikuwa naye jana kule Dar es Salaam.
Ndio.
Mambo makubwa kabisa.
Nashukuru Mungu.
How are you, my brother?
Good. Karibu sana.
Asante.
Dar es Salaam.
Okay.
Miradi mbalimbali, hizi ni ambulance boat tofauti tumejenga.
Nimekueleza namna ambavyo hivi vivuko vinakwenda kusaidia kwenye kufanya mabadiliko kwenye uchumi. Nini effect ya kuwasaidia watu kwenye uchumi wa taifa letu? Unaposema umejenga kivuko chenye uwezo wa kubeba tani 100, abiria 200 kwa wakati mmoja, wanakwenda upande mmoja wa nchi kutoka upande mwingine, kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, uchumi wa kanda ya ziwa na kwa uchumi wa taifa letu, nini maana yake?
Wanabebwa kwa uchumi
Hii ni vitu muhimu sana. Kwa hivyo mtoe tathmini ya kiuchumi, mtoe tathmini ya kijamii. Ni kitu kizuri na ni kitu muhimu sana,
maana tunarahisisha watu maisha yao, lakini na
Hiki kivuko cha Buyagu pale Sengerema kwenda Mbalika upande wa wilaya ya Misungwi, mpaka sasa hivi kimekwisha kufika asilimia ngapi ya matengenezo yake?
upande wa Misungwi,
Mpaka sasa hivi tumeshafikia asilimia 80, kiongozi.
Asilimia 80. Nini kimebakia?
Kikubwa kilichobakia ni ufungaji wa propulsion unit ambazo ziko zinatarajiwa kuingia kutoka Ujerumani.
Okay, vizuri. Hichi kivuko kikikamilika kina uwezo wa kuchukua watu wangapi?
Hichi kivuko kina uwezo wa kubeba abiria 100, lakini ni tani 50. Pia inaweza kubeba hata mabasi manne, magari 10
Oh, kwa hiyo inaweza kubeba mizigo Na abiria kwa pamoja.
na abiria. Hapa katika karakana hii ya kwetu ya Mwanza tuna ujenzi wa vivuko vitano vipya. Nitaanza kwa kivuko cha kwanza ni Bwiro Bukondo. Hichi ni kivuko kipya. Kivuko hichi ni kivuko cha aina ya landing craft. Kina uwezo wa kubeba abiria 200 na kina uwezo wa kupakia mzigo tani 100. Kivuko hichi katika progress kiko katika asilimia 91.3, na kivuko hichi tunatarajia kukiingiza kwenye maji. Ni hatua ambayo tunatarajia itakuwa imekamilika au inatarajiwa kufanyika tarehe 31 mwezi huu baada ya kukamilisha zoezi la x-ray na ukaguzi wa TASAC. Baada ya kuingia kwenye maji, kivuko hichi kina kazi ambazo zinatarajiwa kufanyika za finishing na kutesti mitambo na kadhalika. Tunatarajia kivuko hichi kitakamilika tarehe 31 March 2025. Kivuko kingine ni Rugezi Kisolya. Hichi ni kivuko kipya. Kivuko hichi kiko katika asilimia 84.5, na kivuko hichi katika programu yetu tunatarajia kiingie kwenye maji tarehe 15 mwezi Februari. Kikiingia ndani ya maji bado kitakuwa hakijakamilika, kina kazi za kukamilika na kufanya majaribio ya mitambo na testi zingine, lakini tuna expect kukikamilisha tarehe 29 Machi 2025.
Je, hivi vivuko vyote vitano gharama yake ni hela ngapi?
Napenda kuwakilisha. Aha. Mheshimiwa Waziri, katika hivi vivuko vitano vyote kwa mpaka sasa, kwa kazi ambazo zimesha kuwa raised certificate tunadai bilioni 3.7, lakini hapo hapo pia kuna completed works ambazo na zenyewe tunazidai ni bilioni 2.3, ukijumlisha ni bilioni 6.147. Hizo ndio pesa ambazo tunadai kwa sasa, lakini hizi vivuko hivi vikikamilika bado tutakuwa tukidai bilioni 12.417.
Jambo la kipaumbele kabisa kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alilonipa mimi, tena amenipa pamoja na kaka yangu Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, kuhakikisha ya kwamba hatulali usingizi, tunalipa madeni ya wakandarasi.
Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema moja kwa moja wakandarasi wa ndani. Wakati mimi ninaingia wizarani mwezi Disemba, deni lilikuwa ni bilioni 300 karibu. Ndani ya mwezi mmoja Rais Samia amelishusha deni hilo mpaka bilioni 200. Na habari njema, jana amelipa jumla ya bilioni 45. Sehemu ya hizo bilioni 45 ziko pesa za wakandarasi wa ndani pia. Ni matumaini yetu ndani ya miezi hii miwili lile deni lililokuwa likisemwa sana la wakandarasi wa ndani, kwa mapenzi makubwa na dhamira ya dhati ya Rais Samia kwa wananchi wa Tanzania, tunakwenda kulimaliza, na matokeo yake ni kwamba barabara zilizokuwa zimesinzia zitaanza kwenda mbio ujenzi wake, lakini pia vile vile na uchumi. Unajua, unapolipa wakandarasi wa ndani zile hela zinazunguka hapa hapa ndani, na kwa hivyo zitachechemua uchumi wa mtu hata mmoja mmoja.
Leo tuko hapa Marini Songoro, tumekuja na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwa ajili ya kuja kukagua vivuko ambavyo viko vitano hapa. Kwa kweli naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuleta fedha kwa ajili ya kutengeneza hivi vivuko. Tumeambiwa na wote tunafahamu, tangia nchi tumepata uhuru ilikuwa haijawahi kutokea kwamba kuna vivuko vitano vinatengenezwa. Mimi mwenye kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimefanya ukaguzi na utekelezaji wa ilani. Nimeenda sehemu mbalimbali ikiwemo Ukerewe. Kweli tumekuta kabisa kuna changamoto kubwa sana ya watu kuvuka kama pale Ibwiro Bukondo na sehemu zingine. Kuna kivuko tumesikia kitatoka Mbalika kwenda kule nani Nyakalilo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaona kabisa Mheshimiwa Rais ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye anayeangalia changamoto za wananchi wake. Si rahisi sana mtu kukumbuka kwamba nitengeneze vivuko kuna nini. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mtu ana dhamira ya namna gani na wananchi wake anaowaongoza. Kwa wote tumeshuhudia, tunaona miundombinu ya mabarabara inaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo tunaona kabisa ilani ya Chama cha Mapinduzi wa upande wa miundombinu, wote hatuna shaka, nyie waandishi wa habari ni mashahidi.